Huku taifa hili likijiandaa kwenye uchaguzi mkuu mwakani, Wakenya wametakiwa kuwa makini sana wasitumiwe na wanasiasa kuleta ghasia wakati wa uchaguzi na kulitumbukiza taifa hili kwenye hatari ya kudorora kwa uchumi na kupoteza maisha. John Wanyama na kina cha taarifa hiyo.
Taifa linahitaji amani ili liweze kustawi katika mipango yake kiuchumi. Kaunti ya Uasin Gishu ni mojawapo ya maeneo humu nchini ambayo inakisiwa kuwa huenda kukawa na machafuko ya kisiasa katika uchaguzi mkuu mwakani, wakaazi wakitakiwa kuwa macho sana wakati huu wasijepate kwenye machafuko ya kisiasa kama yalivyoshuhudiwa mnamo mwaka 2007 2008.
Lakini tayari tukitazama na kuona kwamba tayari kutakuwa na fujo, inaona sasa hapo tayari tumeenda hiyo mtego wa kufanya watu sasa wapigane wakati wa uchaguzi.
This time round, we would like a change in the way they approach their politicking.
If you lose election, that is not end of life. You can also help people without a position, without politics, if you want to help.
Ni kwamba tusirudi pale tulienda 0708, na hakuna mtu atasema what happened there, wanajua.
Mwenyekiti wa baraza la wazee kote nchini John Sei anasema kamwe liwe liwalo, Wakenya katu wasikubali kutenganishwa kisiasa wala kwa misingi ya kikabila. Sei amewataka Wakenya kuwa watulivu na kusikiza sera za kila mwaniaji katika nyadhifa mbalimbali.
Every candidate ause sera zake, ause manifesto yake, and manifesto yake ama sera yake is not another person.
Mbunge wa Kesses na pia mbunge mteule katika bunge la amani ulimwenguni Swarup Mishra anasema uchaguzi utakuja na utakwisha, hivyo basi amani na umoja wa Wakenya ndiyo jambo la uzito na umuhimu.
Concentrate in your strategy, in your plan, your strategic plan, your contribution, why you want to contest, and what you will deliver or what you delivered.
Vijana musitumiwe, vijana musitumiwe. Na kama ukiona your candidate manifesto yake ni kuongea juu ya somebody else, if you are close enough, mwambia tafadhali sell your sera.
Mishra amewakumbusha Wakenya yaliyofanyika mwaka 2007 2008 kwa barabara hiyo ni telezi na ni hatari sana, na wasishawishike kwa vyovyote vile kumwaga damu kwa sababu ya mwanasiasa.
People, please, you vote, but don't bring bad blood among ourselves.
Askofu wa kanisa Katoliki jimbo la Eldoret Dominic Kimengich amewaonya vijana kutotumika vibaya wakati wa uchaguzi mkuu. Kimengich ameitaka tume ya IEBC kutolekeza kamba kwa kuweka idadi ya pesa ambazo wanasiasa wanafaa kutumia wakati wa uchaguzi mkuu. Lakini je, mbona wanasiasa wanapinga?
Najua kwamba pesa ndio inaleta shida hii yote, kwa sababu hata vijana wananunuliwa na pesa. Unakuta wanasiasa pia wananunua kura wakitumia pesa. Kwa hiyo pesa ndio inatuharibu sana. Na kwa hiyo ni vizuri kama IEBC iweze kusema kwamba pesa kiasi fulani kitatumika. The election time come and you see millions of money being dished all over. So I totally agree that we should put some limits and say we cannot use money up to this extent.
Sasa ni wajibu wa kila mmoja kujukumika kulinda na kuhubiri amani kabla, wakati na hata baada ya uchaguzi. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.